Karibu mtazamaji, tunabalia hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wakuu wa shule wamezua wasiwasi kuhusu ukosefu wa fedha shuleni ambao unaweza kutatiza mitihani ya kitaifa. Zaidi ya wanafunzi milioni 2.2 wanatazamiwa kufanya mitihani. 965,501 walisajiliwa kukalia mtihani wa kitaifa wa KCSE, huku milioni 1,303,913 mtihani wa KPSEA. Hata hivyo, shule nyingi zinakabiliwa na changamoto za kifedha katika kuandaa wanafunzi kwa hatua hizo muhimu. Wakuu wa shule wanaonya kwamba serikali inapaswa kuingilia kati mara moja au watashindwa kutoa nyenzo kwa usimamizi wa mitihani. Willie Kuria ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za sekondari humu nchini Kessha akisema shule zimefikia pabaya.
So the schools are finding it difficult to prepare for the KCSE examinations because we require to purchase materials in preparation for these examinations. The workers, even the lab technicians, the teachers, BOM, and other staff are also supposed to be paid using this money. And therefore, when the money is not there, again, it is very difficult to have this staff working in the right manner.
Hali hii si ngeni kwani kumeshuhudiwa kupunguzwa kwa kasi kwa ufadhili kutoka kwa serikali kwa miaka mitatu iliyopita na kuwaacha wakuu wa shule wakijitahidi kudumisha shughuli. Kuria alibainisha kuwa shule zimekuwa zikipokea chini ya nusu ya ufadhili wa serikali, hivyo kufanya kuwa vigumu kuendesha taasisi za elimu. Kati ya shilingi 22,244 zinazotolewa kwa kila mwanafunzi kila mwaka chini ya mpango wa serikali wa elimu ya sekondari za kutwa, imebainika kuwa serikali imetoa shilingi 15,192 pekee. Kwa fedha hizo, shule zinatakiwa kuweka shilingi 3,850 kwa ajili ya kuendeleza miundombinu na kubakisha shilingi 11,342 pekee kwa ajili ya masomo na uendeshaji. Wakuu wa shule sasa wakionya kuwa iwapo serikali haitaingilia kati kushughulikia swala hili, basi shule zitalazimika kufungwa kabla ya tarehe rasmi zilizoratibiwa.
The amount that has been received in the tuition and operation account is about 11,300, and this makes it difficult for schools to be able to operate because what is budgeted per learner is 22,224.
Some of them are interacting with the apparatus for the first time because we don't have the apparatus that they can see. And now this being an exam, and they have come for the first time, what we are expecting is the failure because the student has not been exposed to such practicals in our school.
The situation is actually very critical in day schools because day schools do not have any other source of income. They purely rely on this capitation.
Tunakosa apparatus ambayo tunafaa kutumia kwa laboratory. Hata laboratory yenyewe pia bado tuko tuna room tulitengenezewa, lakini hakuna hata chochote ambayo kimekuja.
Some schools, of course, will go up to that time. Others are maybe unable to go up to that time, not because of the fact that they are not willing, but sometimes they need to they are unable to push on because of the funds.
Akijibu maswali bungeni kuhusu pengo la ufadhili, waziri wa elimu Julius Ogamba alikiri swala hilo, akitoa mfano wa takwimu zinazoonyesha kuwa shule za msingi na sekondari mara kwa mara zimepata fedha za kiwango cha chini ya bajeti. Mwaka huu kwa mfano, shule za msingi zilitengewa shilingi bilioni 9.1 badala ya shilingi bilioni 9.27 zinazohitajika, huku shule za upili zikipokea shilingi bilioni 59.8 badala ya shilingi bilioni 76.6 zinazohitajika.
We got funding from the World Bank to do 12,000 classrooms. The capitation was actually released, I think 2 days before time or just on time for the students opening. But I've seen something in the news, in the That there is an issue relating to finances, and I want to assure the country that as far as the ministry is concerned, the funds were released, and we're going to find out what is the discrepancy that they are talking about.
Wataalamu wa elimu sasa wanaonya kuwa mzozo unaoendelea unazidisha ukosefu wa usawa katika upatikanaji wa elimu. Mtazamaji, hiyo ndio imekuwa tahariri ya runinga ya Tandao.